Karibu msikilizaji na mtazamaji wa Midundo Online Media, ambaye pia unatupata kwenye website yetu ya www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika na Mashariki. Lakini pia ningependa kukushirikisha kushiriki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Midundo Online Media. Langu jina naitwa Sia Mutahaba. Karibu kwenye Midundo Exclusive. Na leo niko na Mayness Chapote. Huyu ni mjasiriamali na mwandishi. Hivyo basi ningependa utege sikio ili tuweze kumsikiliza binti huyu ama mwanadada huyu ambaye ni mama pia anatuambia nini. Karibu Mayness.
Asante sana.
Za kwako?
Nzuri kabisa. Habari ya kwako?
Salama kabisa. Watanzania ama Wanaafrika Mashariki wangependa kufahamu Mayness ni nani?
Kwanza Mayness ni mjasiriamali. Mimi ni mjasiriamali, ninatengeneza mavazi ya kike na ya kiume, culture kama hizi na vitu vingine tofauti tofauti. Lakini pia mimi ni mama. Ni mama wa mtoto mmoja. Tumezoea kusema single mother. Nafikiri na mimi ni single mom.
Hongera sana Mayness kwa kuwa single mother. Na vipi malezi ya mtoto inakupa shida katika uleaji ama katika ukuzi wa mtoto?
Hakuna anayepata urahisi kulea mtoto peke yake. Kiukweli kuna changamoto, lakini sio kubwa za kunifanya nishindwe kumlea, lakini changamoto zipo. Hauwezi kukosa changamoto kama unalea mtoto peke yako, aidha mama au baba. Kuna changamoto nyingi sana. Kuna wakati unafikiri kwamba angekuwepo labda baba yupo karibu, kuna kitu mtoto kafanya unashindwa kumkaripia, lakini unaamini labda angekuwepo mwanaume angefanya hivi, mtoto angekuwa na adabu zaidi. Au labda mimi nina mtoto wa kiume, kuna wakati ninamlea alafu nahisi kwamba haya malezi ninayompa ni sahihi kwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi.
Okay, Mayness, kama nilivyokuwa nimekutambulisha mara ya kwanza, wewe ni mwandishi na pia ni mjasiriamali. Hebu tuende basi kwa upande huu wa ujasiriamali. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikita kwenye masuala ya ujasiriamali?
Kwanza kabisa mimi nimeanza kuwa mjasiriamali kipindi niko shule. Shule ya msingi kabisa. Nilikuwa natengeneza pochi, I mean vibegi vya shule. Vile unaenda shuleni umebeba kibegi, labda umeshona kwa kitenge au kwa kitambaa. Hapo nilianzia biashara. Nilikuwa nikifika shule mtu akikiona anatamani hiki kizuri, nauza 500, 1000 wakati huo shule. Sasa kawaida 200 ilikuwa ni hela kubwa sana kwa wakati huo. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda sekondari pia nikaongeza ujuzi mwingine, nikaanza kujishonea nguo ninazovaa mimi. Ikiwa sikukuu labda mama kanunua vitenge au kanga amepeleka kwa fundi, vipisi vikirudi mimi najishonea kitu kingine cha ziada. Kama fundi kaleta gauni, mimi nitashona labda kofia au nitashona handbag. Nilianzia hapo. Lakini baada ya kumaliza kidato cha 4 nikaanza nafikiri kuipenda zaidi. Nilipokuwa chuo nikawa sasa mjasiriamali mkubwa mkubwa kidogo. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nazidi kuendelea kuendelea. Ila nilijikita sana kwenye biashara baada ya kuacha kazi 2015, nikajikita sana kwenye ujasiriamali, nikaamini kwamba kuwa mjasiriamali kuna opportunity nyingi kuliko kuwa mwajiriwa kwangu mimi. Kwamba niliona akili yangu inaweza ikafunguka zaidi na ninaweza nikapata nguvu kubwa ya kutafuta pesa kuliko nikiwa nimekaa kwa mtu, akili yangu itafungwa. Naamini kitu kimoja kwangu kwamba kuwa mfanyakazi, kuwa mwajiriwa, ule mshahara unaopata ni kama kahongo hivi, kana kufanya kwamba usipate akili nyingine ya ziada ya kusema nitafute pesa. Lakini ninapokuwa mjasiriamali nawaza nisipofanya kazi nitapata wapi hela ya kula. Kwa hiyo ninapenda kuwa mjasiriamali, na hapo ndipo nilipokazana na kufanya kazi kwa bidii ili niwe mjasiriamali mkubwa.
Kwa hiyo Mayness, unataka kuniambia kwamba uamini katika masuala ya kuajiriwa labda?
Kwa sasa naweza nikasema siamini. Ingawa mwanzo kulinisaidia kwa sababu huwezi kuanza ujasiriamali kama huna kitu cha kuanzia nacho. Kwa hiyo siwezi kuikataa swala la kuajiriwa moja kwa moja, lakini kwangu mimi kwa sasa sitamani tena kuajiriwa. Natamani kuendelea kufanya biashara. Kwanza inanipa uhuru, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukaenda huku. Yaani unajipa mwenyewe ruhusa kwamba hapa natakiwa nijipe ruhusa niende sehemu fulani, lakini unakuwa na nidhamu ya pesa.
Kwa sababu pesa ile unaitafuta kwa jasho kuliko, unajua mfanyakazi unaweza ukaomba ruhusa leo, bosi siji kazini, nitakuja kesho kutwa, lakini mshahara wako uko pale pale. Kwa ukiwa mjasiriamali unapata nidhamu ya kuwa na pesa, kwa sababu leo nisipoenda kazini siingizi hela. Kwa hiyo kivyovyote lazima nidhamu iwepo. Kwa hiyo naona kwangu mimi naamini sana kujiajiri kuliko kuajiriwa.
Watu wengi sana wanahisi kwamba mtu ukijiajiri unahitaji mtaji, na mtaji huo wanaamini kwamba mtaji huu mpaka niupate lazima ni, yani mtaji siku zote ni pesa. Kwa hiyo mtu anajiuliza kama nisipoanza kuajiriwa na nikiibuka tu, maana mtu mwingine ana mawazo lakini yale mawazo anashindwa kuyatumia kutokana na kwamba hana mtaji. Wewe mtaji wako uliupataje na ilikuwaje?
Kwanza mtaji wangu mkubwa akili na ubunifu wangu mwenyewe. Mimi ni mbunifu. Ninavyobuni mavazi sidhani kama yanahitaji kuwa na hela. Yaani kubuni akili yangu, yani kuwa na akili kwanza, yani kujikubali. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekifanya. Wakati ninaanza kuwa mjasiriamali, sikuwa na kitu, sikuwa na hela. Nilikuwa nimetoka kuacha kazi na niliacha kazi kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu. Sikuweza kusema nimesave pesa nyingi za kunifanya kwamba niache kazi nikiwa nimesave pesa ya kunianzishia biashara. Hapana. Mimi niliacha kazi naweza kusema bila kutaka. Ila kuna unyanyasaji ambao niliupata nikiwa kazini ukanifanya nione kabisa sitamani tena kuwa mwajiriwa. Niliresign, sikufukuzwa, niliamua mwenyewe kuacha kazi. Kwa hiyo niliacha kazi nikiamini kwamba nina uwezo wa kufanya kipaji nilichonacho. Kwa kila mtu amezaliwa na kipawa chake. Kuna mwingine anaweza kufuma, mwingine anaweza kutengeneza hiki, mwingine hiki. Nikaamini kwenye kipawa changu na hicho kikanipa ujasiri wa kuanza kujiajiri. Kwa hiyo nimeanza biashara nikiwa sina kitu, lakini nilianza kwa kutengeneza kile nilichokuwa nacho kichwani kwangu, kwamba ninaweza kutengeneza culture. Kwa hiyo ninakaa chini, ninatafuta kupata material, kupata 10,000, 20,000 ni hela ambazo unaweza hata ukazima kwa mtu mwisho wa siku ukarudisha. Kwa hiyo nilianza nikiwa sina kitu. Sikupata mtaji.
Okay, Mayness, kuna kitu hapo umekiongea kwamba uliamua kuacha kazi kwa sababu kuna ukatili ambao uliupata ukiwa kazini. Unaweza kushare na sisi ama kuchanganya mawazo na sisi ni ukatili gani huenda pengine wapo watu ama wapo wanawake ama wapo wadada ambao wanafanyiwa ukatili huo lakini wanashindwa watokaje na wanashindwa jinsi ya kuamua. Unaweza kushiriki nasi kutuambia huo ukatili?
Of course ninaweza kuongea kwa kiasi, siwezi kuongea kila kitu kwa sababu vitu vingine ni personal sana. Mimi nilikuwa nimeajiriwa, lakini kama mwanamke nilikuwa na bosi wa kiume. Bosi wa kiume alikuwa ananinyanyasa kijinsia, kwamba lazima ufanye hiki ili upate hiki. Kwa hiyo nikajiona kabisa kwamba kwa nini nipate manyanyaso kama elimu ni ya kwangu, ujuzi ni wa kwangu, kwa nini elimu yangu ininyanyase? Nikaona siwezi kuvumilia ukatili huu, kwa hiyo ni lazima niache kazi ili ni move on. Na sikuacha kazi, hata barua yangu ya kuresign sikuiandika kwamba ninaacha kazi kwa sababu 1 2 3. Niliandika kitu kingine kiasi kwamba hata yeye bosi sikumdisappoint, kwamba hakujua kabisa kwamba nimeacha kazi kwa sababu yake, hakujua. Na nilipoacha kazi niliyumba, yani kwa namna moja lazima uyumbe, kwamba kwanza sikuacha kwa kutaka, alafu haukuwa wakati sahihi kwa sababu sikuwa nimesave chochote, ila tu niliona sitaweza kuendelea kwenye hii kazi kwa sababu ya hii. Na wanawake wengi wananyanyaswa sana makazini, wanataka masuala ya ngono na nini, yani kuna vitu ambavyo hawawezi kusema. Kwa hiyo ile ikanifanya kwamba kwa wakati ule sikuweza kusema, lakini kadri ninavyozidi kukua na nikagundua kwamba nina kipaji cha uandishi ndani yake, nimeweza sana kukizungumzia hiki pia katika uandishi. Hata kitabu changu nilichokiandika pia nimeelezea sana mambo mengi yanayohusiana na unyanyasaji wa kijinsia.
Sawa sawa, nilikuwa nataka turudi hapo kwenye kitabu chako ambacho kinaitwa Maya kama sikosei. Ni kitabu ambacho umeandika kidogo historia ya maisha yako na umeandika vitu vilivyokukumba kwenye maisha yako, vitu vingi sana. Ningependa zaidi utuelezee kwa nini nia na madhumuni ya kuandika kile kitabu.
Kwanza kabisa nilitamani wanawake wajifunze kupitia mimi. Amini mabinti wajifunze kupitia mimi. Mimi kuna vitu ambavyo nimepita vinaweza vikawa vya kawaida kwa mwingine, lakini ninaamini kila mtu ana somo kwa mtu mwingine. Yaani Wewe unaweza ukawa umepita kitu kidogo ambacho mwingine akija kwako akikisikia kile unampa fundisho. Kwa hiyo kila mtu ni darasa kwa mwingine. Kwa hiyo nilichoamini hivyo nikasema okay, ninaweza kuandika kitabu historia ya maisha yangu, nikawafanya watu wengine ambao walifanyiwa vitu fulani wasiweze wawe huru sasa kufunguka, kwa sababu kuna mwingine hawezi kusema. Labda mimi naweza kusema sikuwa mdogo kiasi hicho, lakini huwa najiona kama bado ni muhanga wa mimba za utotoni, ingawa sikuwa chini ya miaka 18, lakini niliona kabisa kwamba sikuwa nimejiandaa, sikuwa wakati sahihi kwa sababu nilikuwa chuo. Kwa hiyo nikaona kabisa nikiandika kuhusiana na hiki inawezekana kuna mtu mwingine kwamba anatamani kujiingiza kwenye masuala ya ngono wakati akiwa bado na umri mdogo ataacha. Kwa hiyo kuna vitu nimeandika kwa sababu natamani mabinti wengine wajifunze kupitia mimi. Kitu cha kwanza kilicho ni inspire mimi kuandika kitabu, kwanza nitamani watu wajue kipaji changu kingine, lakini pili wajifunze kupitia mimi. Vile nilivyopitia wengine hawawezi kusema, lakini wakisoma kitabu changu wanaweza wakapata nguvu ya kusema pia na wao wakasaidiwa.
Hey, tuongelee hapo, wewe ulikuwa unahisi kwamba wewe ni mwanga wa mimba za utotoni na ulikuwa tayari umeshafikisha miaka 18. Kwa nini ulikuwa unasema hivyo na ni lengo kuu ni lipi zaidi ili uweze kugusa ile jamii ambayo ni wapo chini ya miaka 18 na wamepata ujauzito tayari?
Kwanza ninaweza kusema familia zetu za Kiafrika hasa Tanzania nyingi hazipo friendly mzazi kuongea na mtoto. Yaani unaweza ukakuta umekuwa kwenye mazingira ambayo huwezi kumshirikisha mama yako kwamba nina 1 2 3. Kwa kile kinawafanya watu wengi wakutane na vitu kama hivyo, mimba za utotoni. Unakuta familia zingine mama akiingia au baba akiingia ndani mtoto anakimbia. Kwa hiyo ile pale ilinifanya nikaona kabisa kwamba labda na mimi nilikosa elimu dunia, kwamba sikupata mtu wa kuniongoza kwamba kuniambia kuna hiki na hiki na hiki na ukifanya hiki kitatokea hiki. Lakini kwa wakati huo siwezi kuilaumu familia kwa sababu tayari nilikuwa mtu mzima, ninajitambua. Na nafikiri pia mikumbo. Unajua tukiwa hasa vyuoni unakutana na watu aina tofauti tofauti, unakutana na marafiki tofauti tofauti, wamekuzwa na familia tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapofuata mkumbo unajikuta unaingia sehemu ambayo si sahihi. Wakati mwingine unaweza kukuta familia inakwambia, mzazi anasema hii acha, lakini bado wewe unang'ang'ania kwa sababu ya mikumbo. Kwa hiyo mimba za utotoni wapo ambao wanaingia kwamba hawajapata elimu, elimu ya uzazi, elimu ya jinsia, kumsaidia kwamba hiki kitakusaidia wewe kufika hapa. Lakini pia wapo ambao wameingia kwa kutaka wao, tamaa zao za mwili, kwamba wazazi wamemwambia, lakini yeye amekuwa mkaidi, tamaa zake tu zimemtaka aende akafanye hiki na hiki, anaenda kujaribu, kile ndo kinamponza kuingia kwenye mimba za utotoni. Kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kidogo. Mimi siwezi kusema kwamba nilikuwa nakosa elimu ya wazazi au nafikiri naweza kusema ni foolish age. Yaani kuna ule umri ambao unakuwa katika barehe, unajikuta unakuwa na miemko ambayo unashindwa kujizuia. Labda na mimi nilikuwa katika kundi la hilo, naweza kusema kwa sababu kama elimu nilipata kwa wazazi, nilikuwa na dada, nilikuwa na watu wa karibu ambao wanaweza kuniambia hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Lakini labda ukaidi wangu ulinifanya kuingia huko nilikoingia, na ndio maana nilianzisha challenge ambayo inaitwa Mjali Mtoto wa Kike, kusapoti watoto wa kike, hasa kuwapa elimu ya kijinsia na kuwasapoti kuwapa taulo za kujistiri wakiwa katika siku zao. Kwa hiyo nilianzisha ile kampeni ya Mjali Mtoto wa Kike. Lengo pia lilikuwa ni kuwaelimisha watoto wa kike kwamba inawezekana wapo wanaokosa elimu, lakini wapo pia wakaidi. Kwa hiyo through mimi wanaweza wakajifunza na kuwa wazuri zaidi.
Hongera sana Mayness.
Asante sana.
Ni Mayness au Mayness?
Ni Mayness, lakini sasa watu wengi wanashindwa kutaja, mwisho wa siku wanaishia kusema Mayness, but it's okay.
Sawa sawa. Mayness, tumeweza kuona mapambano yako kama mama na kama mwanamke na mdada pia, kwa sababu wewe ni msichana bado mapambano yako yanaendelea. Mimi ningependa kufahamu zaidi ulivyokuwa umepata ujauzito, ulivyokuwa shuleni wakati wa masomo, Familia yako ilikuchukuliaje zaidi? Pengine katika kitabu chako uliandika hivyo kuwahamasisha ama kuwa inspire wanawake ili kwamba wasijisikie peke yao, yani kama design fulani kama unataka kuwaelimisha, si ndio hivyo? Lakini je, tungependa kujua, je, sababu ya familia yako pia ni sababu ya kukufanya wewe pia kuandika kile kitabu zaidi, ama tu uliona acha tu niwape elimu hawa wanajamii ama watoto wa kike?
Kwanza naweza kusema ujauzito wangu mimi haukuwa wa shida sana. Yaani haukunisumbua kiasi hicho, lakini nilipata kashikashi za mzazi mwenzangu. Sipendi sana kuyaongelea hayo maswala, lakini hakuwa supportive kiukweli. Nilijikuta nimeanza kuwa single mom wakati bado hata sijajifungua. Kwa hiyo nilianza kujiandaa kisaikolojia kwamba huyu mtoto nitamlea mimi. Kwa familia kiukweli, kama wazazi ni lazima waumie, kwa sababu wazazi wengi hasa wa Kiafrika wanatamani wamsomeshe mtoto akue, aolewe, ndoa, wacheze, wafike wanakofika. Lakini sasa ikitokea hujafika lile lengo ambalo wazazi wanafikiria, hakuna mzazi anayefurahia mtoto wake kuharibikiwa. Hawakufurahi kiukweli, lakini kama binadamu nilitubu, na siku zote unakwambia kwamba mtu akishaomba msamaha anatakiwa kusamehewa, na nguvu ya msamaha ni kubwa kuliko kitu kingine chochote. Niliposamehewa nikajifunza kwamba kutorudia kosa. Wanakwambia kosa ni kosa, ila kurudia kosa ni shida. Kwa niliposamehewa nilijitahidi kuwa mtoto mzuri zaidi. Kwa sababu bahati nzuri wakati niko napata ujauzito nilikuwa tayari nimeanza maisha ya kuwa mwenyewe. Nilikuwa niko nasoma chuo, lakini sio kwa level kubwa, nilikuwa certificate, lakini nilikuwa tayari nimeshaanza kutafuta sehemu ya kufanya field na nini. Kwa wakati ninajifungua tayari nilishakuwa nimeanza kazi. Kwa nilikuwa nimeanza kazi, sikuwa nimeajiriwa permanent, ila sehemu niliyofanya field walikuwa hawana mtu ambaye wa sekta ambayo mimi nipo. Kwa nikawa nafanya kazi taratibu. Kwa nilikuwa nina uwezo wa kuhudumia ujauzito, nilikuwa na uwezo wa kuhudumia mtoto wangu toka wakati huo. Kwa sikuwa mzigo kwa familia. Hicho pia kilifanya nafikiri hata wazazi waone okay, sawa, tumemsamehe, lakini pia bado ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe. Haina shida. Shida inakuja kwamba umebeba kitu alafu mwisho wa siku umeshindwa kujitegemea. Lakini kwangu mimi nilikuwa nina uwezo wa kujitegemea, ile ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kuishi maisha mengine na kuwaza ndoto nyingine na kuona kwamba hapa nilipodondoka natakiwa niamke ili nisonge mbele.
Kwa hiyo mpaka sasa wewe ni
Ya, mpaka sasa mimi ni single mother bado.
Hongera sana. Wanawake wanafanya vitu vingi sana ikiwemo katika masuala tofauti tofauti ya jamii. Wanasema nguvu ya mwanamke. Nguvu ya mwanamke imeonekana sana, na hili pia limekuja kudhihirishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuonesha mfano kwamba nguvu ya mwanamke inaweza ikaleta mabadiliko chanya kwenye jamii. Hebu tuelezee nguvu ya mwanamke, wewe unaionaje?
Kwanza mimi ninaamini kwamba wote tunaweza, kwamba hatuwezi kwa kiwango sawa, lakini tukija kwenye swala la uongozi, mambo ya kijamii, naamini wanawake tuko juu zaidi. Kwa sababu kwanza wanawake wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Alafu mwanamke ana nguvu ya kufanya vitu vingi. Mwanamke ni mama, mwanamke anaweza kuwa kiongozi, mwanamke anaweza kuwa mfanyabiashara, mwanamke anaweza kuwa kitu chochote kile. Kwa hiyo jamii ikiacha kufikiria kwamba mfumo dume ule kwamba mwanaume tu anaweza kufanya hiki na hiki, tutafika mbali sana. Kwa sababu kama sasa hivi tuna rais mwanamke, Mama Samia, tunaona ameanza vizuri na tunaamini ataendelea vizuri na kutupeleka mbele zaidi, kutufanyisha vitu vizuri zaidi. Tukiwaamini wanawake wanaweza kufanya kitu kikubwa, tukiacha ule mfumo dume. Zamani walikuwa wanafikiri, mfano elimu, walifikiri kwamba mwanaume akipata elimu ataweza, mwanamke yupo kwa ajili ya kuolewa tu, na ni kitu ambacho wengi tulikuwa tumeshikilia hicho. Lakini mwisho wa siku, siku zinavyozidi kwenda, tunaona kabisa kwamba kumbe mwanamke anaweza, sio kwa ajili ya kulea watoto nyumbani tu. Mwanamke anaweza kuwa mfanyakazi, akaleta chakula na mkala, mkasaidiana. Na siku hizi utandawazi, maisha yamebadilika tofauti na enzi za bibi zetu na mababu. Sasa hivi tunahitaji kuwa, mtoto akianza shule unataka umpeleke labda English medium, ada ni kubwa, labda nyumbani unataka ule mboga 3 4. Kwa hiyo kuna vitu akifanya mwanaume peke yake hataweza, lazima anahitaji msaada wa mwanamke.
Kwa naamini sana katika nguvu ya mwanamke na mwanamke anaweza. Kwa hiyo tunapofanya kazi na watupe fursa, yani mwanaume asitufungie. Kuna yule mwanamke kasoma lakini mwanaume ameolewa, labda mwanaume anamwambia kaa nyumbani, wewe lea watoto, mimi chakula naleta, unakula, unashiba, unahitaji nini unakosa. Nafikiri wasiweke mfumo dume, waturuhusu tutoke, watupe fursa, yani toka ukatafute na wewe utarudi nyumbani nimepata hiki. Tuache mfumo dume kwamba kazi afanye mwanaume, mwanamke ni wa kulea nyumbani watoto na kuzaa na kulea familia nyumbani. Hapana. Naamini kwamba mwanamke ana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo waache mfumo dume ili tuingie mtaani wote tutafute.
Tuache mfumo dume ili tuingie wote mtaani tutafute. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mayness. Mahojiano yetu ya leo, ni upi ushauri wako kwa jamii hasa watoto wa kike?
Kwanza kabisa tufanye kazi sana. Tufanye kazi lakini pia tujiamini. Unapojiamini na kufanya kazi kwa juhudi, unapata kile ambacho unakifikiria, kile unachokusudia. Ili kukamilisha na kufika ndoto yako na malengo ni lazima upambane. Kwa hiyo tunapopambana, nafikiri tunawapa fursa pia wanaume wa kuona kwamba kumbe na wao wanaweza. Kuna wakati wanaume walikuwa wanasema wanawake wanaweza lakini mpaka wawezeshwe. Lakini nafikiri sio mpaka tuwezeshwe tu. Watupe, yani watuache kwanza, hebu watuone kwamba okay, mke wangu kaenda kufanya kazi nimemruhusu, aone nimerudi na nini. Alafu mwisho siku ataona kwamba okay, kumbe anaweza hata bila kuwezeshwa. Kwa hiyo tunaweza hata kama tusipowezeshwa. Ni vile tu watuache, watuache tufanye. Wasitunyime, yani wasitunyime fursa, yani watupe ruhusa, hebu nenda kafanye. Wasitunyime, wasitubane bane. Wasipotubana bana tunaweza kufika mbali na tutawaonyesha. Kwa hiyo tufanye kazi sana, lakini tujiamini wenyewe. Unapojiamini una uwezo wa kutimiza ndoto zako, lakini ukifanya kwa uoga huwezi kufika kile ambacho unakusudia. Kwa hiyo cha kwanza tujiamini, pili tufanye kazi sana ili tuwaonyeshe kwamba hata sisi tunaweza.
Asante sana. Kwenye mitandao ya kijamii Mayness, tunakupata vipi?
Mimi natumia sana Instagram, Mayness Chapote, MAYNESS Chapote.
Na chochote kile cha kumalizia pengine una ya kuongeza labda?
Nafikiri cha kuongezea naweza kusema wanawake tusapotiane. Wanawake wengi hatuna upendo ule wa dhati, hatupendani. Kwa kama mimi naamini wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hata tukija kwenye daftari letu lile la kuhesabu, huwa tunagundua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa kama tukisapotiana, yani mimi nimeona Sia anafanya kitu fulani, nikaamua kukusapoti, nikaleta marafiki wengine wakakusapoti, tunaweza kufika mbali. Kwa hiyo tuache wivu usio na maana. Yani uone mwenzako amefanikiwa, muulize basi umefanyaje? Ujifunze kupitia yeye. Tukijifunza na tukapeana support tutafika mbali sana. Ila tukianza kuwekeana wivu kwamba yule bwana nikimsupport atafanikiwa, hatutafika mbali. Kwa hiyo tusapotiane. Hicho ndo naweza kusema.
Wanawake tusapotiane. Lakini huyu dada ni kama nilivyokuwa nimekuambia mara ya kwanza kwamba ni mwandishi na alikiandika kitabu cha Maya, historia ya maisha yake. Tutegemee project nyingine ama ndo hii ya mwisho?
Wanasema nani, kuandika ni kama mlevi. Ukionja huwezi kuacha. Mimi kitabu changu cha kwanza kilikuwa ni Mimi Maya na ni lengo historia ya maisha yangu, lakini kuna vitu vingine vizuri zaidi vinakuja. Kuna kitabu nimeanza kukiandika kinaitwa After the Conference. Nilienda kwenye conference mahali kina ukweli ndani yake. Kuna vitu nilikutana navyo kukanishawishi kwa nini nisiandike kitabu hiki. Kwa hiyo nina kitabu kinakuja kinaitwa After the Conference.
Naam, msikilizaji wa Midundo Online Media, Midundo Exclusive, umetoka kumsikiliza Mayness Chapote ambaye ni mjasiriamali na pia ni mwandishi wa vitabu. Jina langu naitwa Sia Mutahaba. Pia unaweza kunipata kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Sia_Mutahaba98 kwenye Instagram, Facebook pia kadhalika. Sina la ziada kwa heli, lakini pia ningependa kushirikisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Midundo Online Media, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini